Ukifuatiwa na Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ndugu Baraka Leonard, Katibu wa Bunge, makatibu mezani Aziza Heri na Joshua Chamwela.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge na wageni wote, tunaweza sasa kuketi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao viongozi wengi ambao wako hapa wamealikwa na Bunge, na sisi tunawashukuru sana kwa kuja kuungana nasi. Na wewe pia Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana sana kwa Mheshimiwa Rais, makofi haya ni kwamba wabunge hawa pamoja na mambo mengine wamefurahi kukuona, lakini hata usipokuwepo huwa wanapiga makofi mengi likitajwa jina lako humu ndani. Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa wakati huu ni watambue wageni wote ambao walipata mwaliko wa Spika na wamepata fursa ya kuja kuungana nasi, na tunawashukuru sana kwa kuja siku ya leo ya kihistoria kabisa ambayo rais wetu anakuja kuhitimisha shughuli za bunge la 12. Asanteni sana kwa kuja wageni wetu wote. Mheshimiwa Rais, uniruhusu sasa niwatambulishe baadhi ya wageni hawa ambao leo tuko nao hapa ndani. Kwanza kabisa nimtambue Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye amekuja kuungana nasi. Waheshimiwa wabunge, sasa inabidi niwe nimemaliza kumtaja mgeni ndio tushangilie, kwa sababu vinginevyo jina moja litashangiliwa mara mbili tatu hivi. Kwa hiyo nimlete kwako Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu sana.
Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, yupo pia Mheshimiwa George Mcheche Masaju ambaye ni Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia tumeungana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid ambaye ni Spika wa Baraza la Wawakilishi. Yupo pia Mheshimiwa Joseph Ntakarutimana ambaye ni Spika wa Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, hawa ni wageni ambao wameruhusiwa kuingia katika ukumbi huu wa Bunge. Sasa niwalete kwako wageni waliokaa majukwaa yetu ya wageni na tutawatangaza wageni waliokaa jukwaa la Spika. Kwanza tutaanza na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu. Asanteni sana. Yupo Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu na mzee wa Dodoma. Yupo pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda ambaye ni Spika wa Bunge mstaafu. Mheshimiwa Spika, yupo pia Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini bunge linamtambua pia kwamba ni mgombea mwenza wako kupitia Chama cha Mapinduzi wa makamu wa rais. Asanteni sana. Yupo pia ndugu John Mongella, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na makamu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Mohamed Said Mohamed ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Yupo pia ndugu Rabia Abdalla Hamid ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, mambo ya siasa na uhusiano wa kimataifa.
Asanteni sana. Yupo pia CPA Amos Gabriel Makalla ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Yupo pia ndugu Mary Pius Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi.